Nilizaliwa nikiwa mzuri kweli, lakini chanzo palitokea 2009 saa 7 la mchana nikiwa kwangu, naye baba watoto alikuja, tukafurugana, akanigongelea hapa hivi.
Ni masaibu anayotuelezea Beatrice Chepkorir, mama aliye na watoto watatu ambaye alipofuka kufuatia ugomvi wa kinyumbani.
Scan wakapata shida ikiwa kwa kichwa, fupa ilipasuka, alafu manyama zikapandana.
Tulimkuta hapa akiwa na mawazo chungu nzima ya jinsi atakavyoendelea na maisha yake baada ya kupoteza uwezo wa kuona kutokana na kichapo alichopokea kutoka kwa mumewe.
Maishani mwangu nina shida mingi.
Nyumba yake inashindwa kuhimili mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Licha ya hayo, bwana yake hajachukuliwa hatua yoyote baada ya familia kuamua kuitatua kesi hiyo kinyumbani, huku Beatrice akibaki na makovu na machungu. Ni hali iliyolazimu majirani ambao pia ni wasamaria wema kuingilia kati kumsaidia.
She has been living with a problem, an eye problem, for more than 6 years. Also today, we decided as Kanga Foundation to build a room so that she will be moving around. She will not be moving around any other time when the time of rain comes.
Kundi hili linaloitwa Wakfu wa Kanga ambalo liko katika eneo hili la Aldai, kaunti ya Nandi, ndilo lililojitwika jukumu hilo.
Four of them that we have also helped are also widows.
Ni kundi ambalo lilianzishwa kwa minajili ya kuwasaidia wajane wanapopitia madhila.
We always make sure every weekend we do online harambees, hoping that in future we are going to get well-wishers and also donors, and also from our county administration and also our member of parliament.
This mom is a sick person. We have come to visit her, and we realized after identifying this mom that she is living in a house which is not in good condition.
Leo hii wakijaribu kumstiri Beatrice angalau asinyeshewe na mvua, huku akiwaomba wahisani zaidi kujitokeza.
Ikinyesha usiku ni shida, inabidi sasa nikae chini ili mvua ikipunguka ndio nitafute mahali pa kutandika.
Dan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Nandi.